That's in Gatundu. Of course, Githunguri, Kiambu. Juja in Kiambu. Ruiru in Kiambu. Makongeni in Thika in Kiambu. Of course, the whole world is observing a moment of silence because it is time for Umbea. Guys, ladies and gentlemen, welcome to another exciting episode of the Triple S Stories. Of course, my name is Stano, and of course, you're watching your number one channel, East and Central Africa. Feel welcome. I told you the best thing that you can do, of course, is subscribing, liking the video, and of course, dropping your comment. Because as you can all see, today is not the moment of like any other, because I have this man, the mighty city politician, ukipenda Maxwel. Few days after tumeambiwa kwa hospitalini, amenitafuta, ameniita, ameniambia, "Stano, I'd wish I have a peaceful session with you because I want to address the nation." Then the moment he says that, my task is only one, is to ask questions. Wow. Wow. Wow, Maxwel, welcome on set.
Thank you, thank you.
Long time, bro.
Niko poa, niko poa labda.
You good?
Yeah, I'm good.
How is siasa?
Stanley, hiyo story nayo hainibambi sana.
Yeah?
Hainibambi.
Mbona?
You know what they did to me. Unajua tu venye you heard the story vile my city politician wameanza kunibetray together with the other officials there. You heard the story. That ati naambiwa ni step down for another person. How? How can I do that? How? First of all, where will I start? Because simply they saw me with the crowd. That's why they wanataka ati ni step in. Ni step up for another person, of which washaamua. So I can do nothing. Alisema ni step here another person so that anaweza enda kuvie na hiyo political party.
Do you mean negotiate, nasikia kitu negotiated democracy?
Yeah.
So hamukuenda kwa ballot?
Hatukuenda.
Hamukuenda ballot?
Walikataa. They refused. Walisema ati sijui, oh, sijui uko na nini, sijui nini, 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 and then kasema hiyo tu kitu.
Yeah?
Walisema hivyo tu. That's why nilipigiwa simu nikiwa kwa nyumba. I was expecting that. In fact, hiyo time ndio nilikuwa nimetoka hospitali. I was expecting a call to be congratulated because wapinzani wangu hata hakuna mahali walikuwa wananipeleka. They were somehow of low standards, not mine. So it happened that nikapigiwa simu at around 10 a.m., nikaitwa kwa our political party offices. And surprisingly enough, nikaambiwa I have to step down for another person in the same political party, in the same seat. Sijui reason walifikiria nini, but they told me that I have to step down for another person. And officials wakiamua, of course, I can do nothing. So I had to do that.
Yeah?
There was no other option because kitu yenye napenda, napenda hiyo political party and I cannot leave the political party for another political party. And I respect my political leader. I respect my party leader, so hakuna vile ningefanya. So the best thing ilikuwa ni step aende na hiyo certificate, aende na hiyo cheti kwa ground. Yeah. My party leader nampea heshima yake. I also give the aspirant heshima yake pia. But kitu yenye walinifanyia, hiyo si fair.
Yeah?
Si fair. Si fair.
Hata kidogo.
Si fair. Nilikwambia nilikuwa nime prepare myself. Stano, nimeuse pesa mingi sana kuenda kwa hiyo political party and then kulipa ni vie for nomination ya hiyo party. Alafu sasa unasikia kitu yenye walisema. Kitu ilinibore, ilinikasirisha sana.
Are you sure ground iko na wewe, bro?
Ground iko na mimi, Stanley. I went, even huyo aspirant mwenzangu alikuwa pia anashtuka. Alikuwa anashtuka simply because yeye hana nini, hana influence yote kwa watu. Hana sera. The moment nimeenda huko kuuza sera zangu watu wakakubali.
That's when the political party wants to sue me. Wanataka kuniambia eti sijui, hata nilisikia eti kingine kakisema I'm not worthy to be in that political party. Walisema eti sijui, oh, nini, niko na nini, sijui nini. I don't know. But the fact ni they said so. Singetaka kubishana na wao sana because some of them even know me. So singetaka hiyo competition kali vile, though nilikuwa nataka the best thing ilikuwa tuende kwa nomination. Tuende kwa nomination.
Na kwani hujapona, bro?
Bado lungs zangu ziko na shida kidogo.
Was it true that ulikuwa hospital to a point ulikuwa ICU?
Yeah. That's why hata unaona of late sijakuwa nikienda zoezi, hata unaona mwili yangu imepungua wewe. Then kitu ingine ilikuja kunishock is that message nilipata ya political party. Nilikuwa ICU, by the way, like, nilikuwa ICU. Bado lungs zangu tangu nitoke India hazijakuwa form. But I think naendelea kukua poa sasa because nimepewa medicines zingine hapo. Naendelea kuzitumia pole pole. So hii kitu ya political party inani stress sana, inani stress vibaya sana.
Yeah.
Stanley, how? Mimi mwenyewe hata ulikuwa unaniita interview kitambo nakwambiaje hapana sitaki. Kwa nini? Nilikuwa ground? Nilikuwa ground. Time yenye sikuwa ground nilikuwa natuma timu yangu huko city wana Stanley, hii kitu haijanibamba sana. Mwenzangu hajanibamba sana.
Hmm?
Hajanibamba.
Kabaka Mutesa.
Kwanza hata achana na mambo ya Kabaka Mutesa. Mimi ni mtu mwenye huwa si give up na kitu yenye nimeamua kufanya. And to make it clear is that naenda kwa debe nikiwa I must go to the ballot.
You must go to the ballot.
I must go to the ballot. I won't quit the political party. I'm still a member, but I must be in the ballot.
How will you do it, bro?
I'll be independent candidate. Because hawanitaki kwa party. Wamesema wamenyima certificate. Okay. I show them option 2. Naenda kwa debe, naenda kwa ballot na as an independent candidate. Huyo mwenye alichukua certificate, well and good. Tupatane kwa debe. Tupatane kwa debe. Because hata yeye alikuwa anashtuka na ile crowd niko nayo na ile as in alikuwa tu ameshtuka na mimi. So because he decided that anaweza chukua the certificate or anaweza bribe the party leader or the officials, well and good, I agree. Tuende kazi.
Unajua hapa Maxwel sitaki kipindi. Which city are you vying for? I do understand there is Nakuru. Nakuru was the newly given charter. Si ndio, director? Nakuru, Nairobi, Mombasa, Kisumu. 4 cities. Which are you vying in? Please.
Don't worry about the city.
Yeah?
Itajireveal tu yenyewe later. But for now, no. I was ready.
Kwa ground unasema uko kwa ground, bro.
Kama ningepewa hiyo certificate, Stanley, I could even personally face the camera today. I could face the camera.
You could.
I could face the camera. Niwaoneshe hata certificate yangu. Despite the enmity yenye nimepata na opposition yenye nimepata kutoka kwa people wenye wanani surround. But the fact ni ati sijui walisema, oh, Maxwel hauendi, oh, utaachia huyu. Okay. I agree. Tupatane kwa campaign sasa. Hiyo nitakuwa independent candidate.
Have you been cleared by the IEBC?
Yeah, I went yesterday, I explained my case and I paid some cash too because hii imekuwa ni kama nimeharibu pesa mingi sana kwa hiyo political party, so I am getting nini, nimeclear sasa ni kuwa independent candidate sasa. So I have nothing to pressure now because
You sure the ground inakujua, bro? Si uface watu hapa waambie, hey, I'm vying in Nakuru, I'm vying in Mombasa, I'm vying in Kisumu, I'm vying in Nairobi. Please give me your votes. See, I do understand unasimama the gubernatorial seat, right?
Yeah. But time ikifika utanisikia nikiitisha vote zao. But for now bado I have some unaccomplished tasks to perform.
Yeah?
Yeah.
Kabaka Mutesa, bro.
Kabaka Mutesa. I heard that amepatikana alive. He is not dead. But anyway, it's good to him. Go for him because sitadeal na yeye. The person who was on that mission, Ni nitaendea.
Huh?
And you know that when I say something, I mean it and I'll do it. Fortunately or unfortunately. The person mwenye nilikuwa nimetuma aende afanye task fulani alafu akashindwa, I'm going for that person. Ajifiche kwa shimo gani, namchukua hapo. I won't tolerate any nonsense anymore.
So you're sure you paid someone to go and kill Kabaka Mutesa?
The person I, if I given a certain person a task, alafu huyo mtu ananifail. I think leo unaona hata security yangu wako settled sana. Wengine sahii nimewatuma kwa ground because such people nawaita traitors. And siwezi fanya kazi na traitors. Nikikutuma una fail, una fail ndio unikujie. I must deal with you first before you deal with me.
What is the agreement with this person? Agreement ilikuwa ni gani? Na agreement yenu ilikuwa ni gani?
Nimempea task, you know it yourself because nimesikia hata umeitaja taja. Nimesikia hata umeitaja taja. So that is the task. And alipromise atafanya kazi, then amefail. So
Were you issued with a death certificate? I was told this.
I had every document.
That he was, so you knew Maxwel Kabaka was done.
Yeah.
A done deal.
I knew it. Hata saa hii nikarudi kwa gari nikuonesha certificates. Naweza kuonesha kila kitu. I knew that ameenda. So although kurudi kwake haijani surprise sana because he's a very simple guy to tackle. Hajanishtua hata sijashtuka.
Are you sure utajua kwenye anaishi?
Of course I will. And you know that I will. Just know that I will.
Yeah?
Sinajua tu. If ni kumtrace, it won't take me even 2 days. Uone nimekuambia I got that guy. I got that guy and I can do anything I want. Yeah, kumtrace na hiyo na hizi nipea stress. Mutesa ni kazi rahisi sana. Kazi rahisi sana. Kama daughters wake na son wake hawezi jaribu kupishana na mimi, who is Mutesa now? Who is Mutesa now? A very wicked man.
Maxwel. I don't know if you saw that live, eh? That I was with Mutesa. Maxwel. This man is crying, manze.
Because of what? Because of what?
Why can't you just have just a 1 second humanity, man?
For what? For what purpose?
Humanity.
Because I think Mutesa is not a family member. Mutesa is not my brother, is not my father, is not my grandfather. Even is not Mutesa. Mutesa. Now, humanity nimfanyiaje sasa na my humanity?
At least have humanity. Imagine this man is crying, Maxwel, saying, Listen, saying, Maxwel, you are the cause that my children right now are suffering accrued in the lines of poverty, man.
Crying because of what? Why? How? How can such a thing happen in my hands? How can I allow such a thing? Okay, problem, the main problem ya Mutesa ni gani sasa towards me? Because I know there is these issues.
Return his property.
Property, property, wow.
The prime plots in Karen. The prime plots in Karen, I don't understand that.
First of all, in Karen, I had a house. Sikatai, I had a house in Karen, but of late, I sold the house. It was mine. Since the start, the house was mine, and I relocated to Runda sasa. Right now, niko Runda. The house zenye ziko Karen, sina connection nazo. And let me tell you these things, Tano. Mali yenye Mutesa alikuwa nayo, it was taken by that mzungu. James Whitney alichukua mali.
What do you mean, bro?
James Whitney alichukua mali ya Mutesa.
Akapeleka wapi?
Alipeleka children's home. Stanley, I cannot lie that. Mali ya Mutesa ilipelekwa yote children's home. Because Yeah, James Whitney.
Na by James Whitney. How did James Whitney came from Germany, came and took the property na akaipeana?
James Whitney, after hearing that Mutesa is dead, alikuja because I think alikuwa na access, because I don't know how he took the wealth too. So I think alikuwa na access. Akakuja akachukua mali ya Mutesa and then he offered it to some surrounding children's home. Yeah, hiyo ndio wealth ya Mutesa ilienda. So akijaribu kusema ati anakujia mali yake, I saw that life.
Akisema atakujia eti mali yake mahali kuna Maxwel. It's like a puppy.
Huh?
A puppy. Nashindwa akujia.
And where is James Whitney?
James Whitney alikufa. James Whitney alikufa.
Who killed him?
I don't know. But personally, I was in the burial.
You went to the burial?
In burial. Yeah, in fact, I was the only African there, black African there.
You attended the burial? Huh?
The others were wazungus, wote walikuwa wazungu. I was the only African. I told you that even James Whitney's friends acknowledged me. They even knew me through James.
You attended the burial?
Yeah, I attended.
And you are the only black person.
Yeah, I was the only black person, but nilikuwa friends na, I told you the story.
What happened to you?
Nilikuwa friends wa friends wake, so alikuwa ameni introduce kwa ma friends zake. So it was very easy for me to go to the burial. Yeah, I was the only African there.
Can I ask a simple question? I don't understand. James Whitney was not living in Kenya. He was living in Germany, right?
Yeah.
Then how comes that he is being buried here in Kenya?
James Whitney, the fact that alikuwa anaishi Germany, his death ilioka akiwa Kenya. That's the story now I have from the other family members. Death yake, but although miaka yake pia ilikuwa imesonga, but death yake ili happen huku Kenya. So they couldn't, hawangeanza kupeleka mwili wake Germany, of which Kenya alikuwa na land. So they had to bury him. Hata if you're willing, I can show you the grave.
You know where the grave is?
But only you alone.
And can I ask this question? Do you also know where the grave of Kabaka was?
Maybe I can trace.
Who was buried? Because Kabaka is alive. Who was buried? Nani alizikwa?
Mtu mwenye nilikuwa najua amezikwa hapo ni this Kabaka. So kuniambia ati sijui who was buried hapo sasa, I can't tell you. Siko sure who was buried. But now I must follow up. I must follow up because I think these people wenye nilitumwa wafanye job, they double dealed me. And that's what I hate. So please, you better tell them that Maxwel is coming for them. And you know me very well, that if I start a task, I don't leave it incomplete. Lazima ni complete. So they be ready for Maxwel.
Maxwel, why send cartels at the wedding, bro? Why send cartels at the wedding? They come and broadcast live on camera, so that you can see everything that would be happening with your goons.
Kafukusui. Which wedding now? Sasa harusi gani, Stanley, please? Au hamuoni kijana wetu anateseka? Hamuoni? Hamuoni unasema wedding, harusi gani?
You know, I even also seen you pressuring people to paying bloggers to come and pressure me to release the video for the wedding. And actually, I knew you had sent cartels to come with your camera and broadcast live.
If I can show you, I have some pictures of live images here in my phone.
You have them?
I have them.
Who sent you?
You don't have to. But we jua tu, if I open my phone saa hii naweza kuonesha live images chenye kilikuwa kinaendelea, chenye kilikuwa kiko kwa simu yangu. I can show you. But to save my brother, hapo hakuna kitu inaendelea hapo. Hakuna kitu inaendelea. Stanley, kwani hamuonangi upendo? Hamuoni upendo, hamuoni Steve apendwi? Anapendwa kweli? If hata wewe nikikuuliza, unaona Steve anapendwa kweli na Shiba? Hata ukiangalia tu na macho yako, tu kijana wetu tu anaenda kupotea tu. Anaenda kupotea tu. Na tunamwachilia tu. Mnasema mimi ni adui yake. Yet saa hii na try kumsaidia, amwambia, bro, hapo upendwi, hapo upendwi. Better tu atoke tu juu I think Shiba hapendi, hata si I think Shiba hapendi Steve, that's the fact. Shiba hapendi Steve. Shiba hapendi Steve kabisa. Hapendi Steve.
How do you know this?
Is Steve, Shiba hapendi Steve. I can agree that I saw the loyalty test, and at that time I can say that they were deeply in love. But the fact that Steve, Shiba hakuwa anajua secrets za Steve, the fact that amekuja kujua secrets za huyu mtu, Shiba amekuja revenge tu. I think ni revenge tu. Hata si I think, Shiba amerudi revenge. Hata pretend tu anapenda Steve. But utasikia Shiba ako na ball. Ball ni ya nani? Si ya Steve.
Yet wamemarry. So hiyo ni nini sasa? Steve, Stano, please try to save our boy. Try to save that boy. Try to save that boy because path yenye anataka kupita saa hii si worthy kabisa. Si, Steve anaenda kupotea, Stanley. Shiba apendi Steve. Shiba apendi Steve. And that's the fact that Steve anajifanya anajipendekeza mahali kuna Shiba na hakuna kitu anapata mahali kuna Shiba. In fact, utasikia tu saa hii Shiba kuna ball. Ball itakuwa ya nani? Steve atajigamba ndio aseme ball ni yake, mtoto ni wake, sijui nini nini nini. But wataenda tu conduct DNA. Atapata ball ni ya nani? Si ya Steve. The fact ni Shiba hapendi Steve. That's the fact.
Maxwel, in simple terms, what do you want to mean, bro? Unafanya hadi nisikie kutetemeka, bro.
You just try to save your boy because Shiba ndio alifanya wedding. I saw the wedding. Ilikuwa colorful. I saw it. I saw it. I saw how even the people were dancing. I saw even you, the way ulikuwa una enjoy. I was seeing you live, by the way. Kama una habari.
Live.
Kama una habari. You don't know.
Director, was there anyone with the camera? Yeah? But Don Morgan alikuwa kwa wedding. Don Morgan was in the wedding. Don Morgan himself. Alikuwa nani alimuingisha? Don Morgan was in the wedding, bro.
I told you that live images zilikuwa zote za nikujia hapa, resting in my house. Resting in my house. Just seeing the way Stanley is happy with the akina Yuzi, the likes of Steve kissing his Shiba there. Shiba akienjoy, Shiba akifake smile. I saw everything. Ukikunywa hapo kajuice kako hapo, sijui nini, mkikata keki, sijui nini. Sijui hao I saw everything, but even I saw your cameraman, kama hujui. I can show you the video. It was focusing everything, everything. But the fact ni hata ukienda, just go and watch the video again, uta realize that Shiba hapendi Steve. Shiba was faking everything there. Shiba was faking everything. And Stanley, please, saidia tu kijana wetu before apotee tu. Juu mahali anaenda sahi hapo na hakuna upendo hapo. Kwani Stanley huoni eh? I think even Shiba kama ni kuchagua mtu, naweza chagua mtu better sana kuliko huyo Steve. But no Steve, si Steve. Steve hapendwi kabisa kabisa hapendwi. So you better call Steve umwambie, hata kama utamuita interview umwambie, bro, hapa umechezwa. Hapa umechezwa. Stanley naonanga vitu. Stanley, mtu anapenda mwingine siwezi kosa kukuambia. Mtu anapenda mwingine siwezi kosa kukuambia. Hata wewe ukitaka relationship yako niulize. Mtu anapenda mtu mwingine siwezi kosa kujua. But ya Shiba na Steve, hapo kuna kashida mahali. Hapo kuna kashida mahali. Better rescue.
Maxwel, wish them all the best.
All the best.
Wish them all the best to marry.
All the best nikijua wanakuja kukosana.
Ati wanakuja kukosana.
Sasa all the best ya nini sasa?
Who told you?
All the best that I see.
Who told you? Wanakuja kukosana.
Nimekwambiaje? Steve wakianzana na Shiba, I agree that walikuwa in love. Deeply in love, I agree that. But the fact that Shiba alikuja akaanza kujua secrets za Steve. Steve alikuwa na double deal na kina Sharon, kina Doreen. Unaona? Hata wewe niambie, if you was Shiba, ungependa Steve tena? Of which Steve alikuwa anafanya hizi vitu zote behind the thing that walikuwa wanafanya business akiwa na Sharon. What's that? Hiyo ni nini? Hata mimi mwenyewe unaniambia sina humanity, but hiyo humanity nayo niko nayo. Because I cannot do that to my girlfriend. Siwezi fanyia bibi yangu hivyo. Aje sasa how? Ati nijifanye ni naenda kujipendekeza kwa mtu in the name of business. How? Mpaka una trust mtu na password zako na vitu zako zote, unamtrust na pins zako. How? Na si bibi yako, ni kamtu kengine ka nje. How? Then una expect ati Shiba apende Steve tena? Watch and see. Just watch and see. Utaona results. Watch and see.
Kwani unataka kuweka Shiba mimba, bro? Unataka kuweka Shiba mimba? Director anataka kuweka Shiba mimba?
Ai, for once you are funny.
Yeah?
For once umekuwa funny. Because sasa nitaanza aje? Nitaanza aje kwanza? If she can be willing then well. But I think I love my family more than Shiba. So maybe you are director ama maybe you yourself, but not me. Sio mimi. The moment I try to settle, hiyo ndio the moment tushida twingine na tumtu twingine tunaamkanga sasa tunajisikia. Oh, Maxwel ametulia, tunaweza nikalia kichwa. And that's the moment I start to act, mnaanza kusema Maxwel ni mbaya. Okay, well, Maxwel ni mbaya. Najua maombi yenyu main ilikuwa nikufe. Najua. Even I know you yourself ulikuwa unaomba Maxwel akufe. Wewe, in case of Steve, Yuzi, Shiba, Doreen, DCI. Mlikuwa mnaomba nikufe. Sisi ndio tunaishi sasa.
Yeah?
Sisi ndio tunaishi. Know that. Sisi ndio tunaishi sasa. Mlikuwa mnaomba Maxwel akufe. Maxwel amerudi. Maxwel amerudi sasa. Najua mlikuwa mnaomba Maxwel akufie huko ICU juu mmekako ka mentality that ati mtu akitoka ICU arudingi. Nimerudi. Ndio mjue kitu yenye nafightia ni ukweli, nimerudi. Ingekuwa uongo ningekufa. But nimetoka ICU, nimedefeat, nimerudi. Na nasikia sahii niko form, hata nataka kuanza zoezi. Maxwel amerudi, amedefeat ugonjwa. Ni haka kalung tu kako na shida. Of which si kitu kubwa hii, hii si kitu kubwa. But the main reason yenye nimerudi ni juu nafightia the truth. Mnasema sifighti the truth, but Maxwel amerudi juu anafightia the truth. Hakuna kitu mnamfanyia sasa. Sisi ndio tunaishi.
Maxwel, return Kabaka Mutesa property. Simple.
So, niende kwa Okay.
Simple. Do you know how many curses that those tears that Kabaka shed because of you carries?
I don't care.
Do you know how many curses it carries?
Mimi, I don't care. I don't care because I know mali yenye niko nayo ni mali yangu. Ni mali yangu na ni mali legit. I can show you. Nilikuja na certificates the other time. Mnasema juu hamni trust, mnasema nimeforge. Okay, well. Akitaka alie mpaka alie, hata alie nini, hata alie machozi ya two basins, I don't care. The fact ni mali yake ishagawanywa kwa children's home. Na watoto walienjoy mali yake vizuri sana.
Yeah?
Watoto walienjoy mali yake vizuri sana. In fact, kama habarikiwi inaonekana mali yake hakuchukua in the right way. Ukiona habarikiwi na hizo baraka watoto waliachilia, hakuna.
Why is it that you attended the burial of James Whitney, lakini hauku attend the burial of Kabaka Mutesa?
James Whitney was my friend. Alikuwa friend wangu sana. Na of which James Whitney ni amefanya nitajirike vile nimetajirika sai. Ni amefanya.
What do you mean?
James Whitney amenionyesha very, very, very many ways of acquiring my wealth, very many ways of investing. And then after nime boom, nimetajirika sasa mnataka kusema mali ni ya Kabaka. Kabaka kitu gani? Kabaka my foot. Kuna kitu hapa niko nayo yake na hakuna kitu atachukua. Namwambia kwake ni kambwa kadogo kwangu, kambwa kadogo sana. Kakumkanyaga tu. Mambo ya Kabaka inasahaulika. So mwambie kama anataka kuishi, aachane na mimi kabisa. Mwambie aachane na Maxwel kabisa. Kabisa. Ukitaka alie, alie mpaka alie damu. Yeah, kuna kitu I don't care. Hakuna kitu najali, but mwambie nini kambwa kadogo sana kwangu. Mwambie ni kambwa kadogo sana kwangu.
Yeah?
Kambwa kadogo sana.
Maxwel. Can't you even feel the pain of that family? Can't you even feel the pain of that family, man?
Okay, kama anataka mali zake, well and good. Aweza muonesha hizo nini, hizo children's home. Aende achukue. But si mali yenye nimetolea jasho mimi. Because sahii akiendelea kunipressure vile nasikia sahii anaendelea,
How did you overturn everything? From a shamba boy right now to a multi-billionaire.
Of course, yes. To be, ni billionaire.
Yeah?
Si millionaire, ni billionaire. Ongeza ka billionaire.
How did you overturn everything?
I didn't overturn anything because nimekwambia through the help of James Whitney. Through the help of James Whitney. Because hata kwa shule I was very bright. Nili acquire very big and very good secrets of doing business. That's why sahi na exist and that's why na exist na hii mali yote. So mimi kusema tu kweli sina possession yoyote ya Kabaka. Sina mali yoyote ya Kabaka. Na kama ataka kuja tufaceane man to man, well and good. A prepare sana, a prepare sana. Because sahi kitu yenye itafanyikia mwenye nilituma inaweza mfanyikia pia. So akuwa aware sana.
Yeah?
Akuwa aware sana akicheza na mimi. Sitaki mchezo ya Kabaka.
Tell me about Yada. I was told the other day that you and Yada are back together.
Na mambo ya familia yangu sasa imeingililia wapi na story ya Kabaka? Mambo ya Yada na Kabaka zinaingililiana wapi? Haziingiliani. And if you want, naweza kuja siku ingine, but not today.
Tell me about Yada because I'm wondering why Yada got back to you. Why? Knowing that you have a wife.
A wife. Chat zenye uliona kwa simu zilikudanganya last time? Zilikudanganya that I'm happily married. Okay. Watu wakipendana wapendane. Watu wakichezwa kama si wachezwe. But watu wakipendana wapendane. Hiyo ndio word yenye naweza kutolea leo. Yes.
Yeah?
Hiyo tu ndio word yenye naweza kuambia. Watu wakipendana wapendane. Watu wakichezwa wachezwe.
What's your message to Kabaka Mutesa right now?
Kabaka Mutesa, please go for your own wealth.
Yeah?
Go for your own wealth because I own you nothing and you owe me nothing. In fact, nothing and nothing and nothing. Sina mali yote yako. Na ukitaka tusolve vitu zetu zenye tulikuwa nazo issues kitambo, well and good.
Mko na issues na Kabaka?
But of which akipona atakwambia.
Mko na issues wewe na yeye?
Akipona atakwambia. Just wait. Akipona atakwambia. But message naweza mwambia ni Mutesa, sina mali yako. Sina mali yote yako. Even 1 cent sina.
Yeah?
Sina 1 cent. And akitaka nimuinulie, akitaka nimfund ainuke tena, well and good, akuje in the right way. But mambo ya kukuja eti kusema mali ni yake, analia mali ni yake, mali ni yake, sita tolerate hiyo kitu tena. Na the moment nitasikia tena akisema niko na mali yake, then itabidi tu nimemface vizuri. I do what to do. I do what I do to other people.
Yeah?
Anyway, hakuwa careful always. And stay safe. Apone haraka. Hata kama alikuwa anataka nikufe.
Alikuwa anataka ukufe wewe.
Obvious. Kwani ni watu wangapi walikuwa wanataka nikufe? Watu wangapi? Ni watu wangapi walikuwa wanataka nikufe?
Walikuwa wanataka ukufe kwa nini, bro?
Sasa kwa nini na wewe ni mmoja? Si wewe ni mmoja? Ulikuwa unataka nikufe? You're one of them. Nasema ati huo na humiliate watu, na humiliate watu, nikufe, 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 sijui nini. I saw that headline news akisema Maxwel is hospitalized. Na ako ICU na ako karibu kukufa. Okay. Mwambie nini nimerudi.
Okay, give you this platform. You can face the camera and tell people to give you votes.
Stanley.
I don't understand you. Yes, are you still vying for the gubernatorial seat?
Nimekwambia naenda kama independent candidate.
Okay, face the people and tell them something. And uombe votes. Naweza geuka tu waambie kakitu. Ya manifesto pia.
You are trying me, you are trying me.
Ah, angalia tu. Angalia tu nini?
If I want, if I want votes, Stanley, if I want votes, mimi personally nitaenda kwa ground. Sawa? Of which nimeishi kwa ground siku mingi sana. And the reason yenye imefanya hata ninyimwe certificate ni my influence. Stanley, niko na crowd. Stanley, niko na crowd kubwa sana. That's a fact.
Na si basi leo waambie the man in black. The guy in black akuje nini? Asalimie watu pia. Is he, I mean, your campaign manager?
I saw that video, I saw that video mkimzoom.
Eh?
Unaona mkimzoom.
Hiyo video.
Usimwambie leo akuje asalimie watu.
Ah, ah.
Eh?
Ah,
Tuma mpaka kuku kwa set, bro. Sijui kama director unaona hizo kuku zinapita pita hapa.
Sijali. Sijali.
Zinatoka wapi? Eh?
Sijali. But nikitaka votes mimi personally nitaenda kwa ground. Sitaki nipite niseme nisikie ati oh, Pastor Show ilinisaidia, sitaki. Nataka ushindi wangu.
Ah, mimi nakwambia tu ugeuke uangalie watu, waambie nichagueni ni hii kiti ya
Okay, watu kuniwekea platform ni campaign, hapana. Nitatumia pesa zangu ku campaign.
Yeah?
Nitatumia pesa zangu ku campaign.
Wah! Let's meet in a bit. Wah! Of course, I'm Stano. The best you can do is to subscribe, subscribe, please subscribe. Right? Remember, we are road to 100,000 subscribers. We are not going back. Even cartels watumwe. Hata cartels watumwe. We are not stopping. Max, wacha kutumanga cartels bana.
Cartels wafanya aje tena?
Eh? Every time kutuma cartels.
Na sasa mtu akiwa hana kazi na nimpe kazi, unawapeanga kazi? Ama mtu hana kazi akikuja aniombe kazi nitampea kazi.
Guys, let's meet in a bit. Remember to subscribe, of course, like this video, and of course,